Ni K2 mtetezi wa Matiang'i. Kwanza nisalimie kiongozi wangu Matiang'i mahali huko. Mimi kama K2 nimekusalimia sana. Nikirudi Keyword nisalimie former MCA wangu Dani MCA, alikuwa MCA Dani Wempesa, mahali huko nimekusalute. Nikuja kwa mada ya leo, mimi ya kwamba wacha kwanza niambie ODM, mmepanga vizuri sana sherehe ya kufikisha 20 years, lakini tunajua mchoro yenu kama ODM. Mchoro yenu sio mzuri na sio mbaya, uko katikati, kwa sababu nimeona ya kwamba mumealika former President Uhuru Muigai Kenyatta, mumealika President William Ruto pale Mombasa. Asante sana. Lakini sijui kama hiyo siku ndio mtakuja kutangaza mwenye atasimama na ODM. Na tunajua viongozi wenye wako katikati ya ODM mnataka kusimamisha Ruto na chama ya ODM. Mimi nimeshangaa kuona Mr. President chama yako ya UDA kwani imekufa? Hiyo ndio sijui unaenda kuvaa kofia ya ODM. Kwa sababu hiyo siku utavalishwa kofia ya ODM ni kumaanisha watu wote mko kwa UDA muangalie sana. Na watu wale wenye mnapenda Ruto muangalie sana. Mkiona Ruto amevalishwa kofia ya ODM ni kumaanisha yeye ndiye anaenda kusimama na ODM. Hivyo mjue UDA imekufa. Wenye mko kwa UDA tafadhali tunawahitaji mtu support. Support your position. Msupport kiongozi wetu Fred Okengo Matiang'i. Rigathi akiwa hapo, Kalonzo akiwa hapo, Natembeya akiwa hapo, Babu Owino akiwa hapo, Ndindi Nyoro akiwa hapo, ili tuendeze serikali vizuri, kwa sababu najua serikali yetu ya opposition ni serikali itakuja kukula hii kiti 2027. Na nilikuwa nakuomba hivi kwa sababu kitu kingine, kwanza napongeza president kwa sababu nimeona yeye hata hajaiongea kuhusu Matiang'i vibaya, kwa sababu ile kitu anaona ule mtu anakuja kupishana na yeye kabisa mzuri kabisa, tena ni Fred Okengo Matiang'i. Na sijaiona Matiang'i akiongea vibaya kuhusu Ruto. Ni kumaanisha hawa wanaume wawili wanagombana, lakini hao wengine tu unajua nawaambia hawa ni wakubweka bweka. Sasa sijui kama akasema wewe unabweka bweka, sijui Kalonzo unabweka bweka ili ukuje kukimbia kwa nani? Si anasemaga hivyo. Sasa alikuwa anasema ni mwenye alikuwa anaogopa ni Raila Amolo Odinga. Lakini ukumbuka hawa watu wakisimama vizuri, wakijipanga, ni vile hawajajipanga vizuri, kwa sababu ukiona vile wako hawajajipanga. Lakini Matiang'i anajipanga kwa sababu namuogopa, hajaiongea mambo yake. Kitu kingine, mimi leo napongeza President Ruto kwa sababu ile kitu inafanya nampongeza kwa wale watu minister amechagua kwa serikali yake 100%. Ukiangalia hakuna mahali hajagusa. Amegusa Mount Kenya, akagusa Kisii, akagusa huko Kisumu, akaenda Western, yani amegusa akaenda Coast. Hivyo ni kumaanisha hata sio mkabila kusema kweli. Hata kama sikumpigia aligusa hao maminista. Lakini ile kitu yenye ameshindwa kufanya ni kazi. Sasa kazi hii kazi ndio itakupea ukuje kuwa 2027. Kama utafanya vizuri kazi, my friend, nayo utaenda nyumbani, kwa sababu tunataka kazi ifanyike. Hiyo yenye nimekupongeza si ati nimekupongeza kiubaya ama kiuzuri, ni vile mimi maono yangu na akili yangu nimeona. Lakini hapa mbele, ndugu yangu, jipange, ufanye kazi na watu wako chini yako, kuwa kama ule mwenye president mwenye alikufanga Tanzania, Pombe Magufuli. Alikuwa mzuri sana, alikuwa anasimama juu ya gari. Unaona sasa vile uko Ukambani, Mr. President, vile uko Ukambani, ungesimama juu ya gari useme MP wa area hii ni nani? Ni nini umefanyia wananchi? Ukianza hivyo watu watakubali mambo yako. Na Kalonzo mahali huko, kumbuke area yako inaenda, ni kwenda inaenda. Sasa unaona president ameenda huko Ukambani siku kama tatu. Na wewe sijui uongojea akitoka huko uende kurudisha.
Sawa, ni sawa. Spika wa leo nimekuona. Ni sawa. Kitu kingine nataka niseme hivi. Babu Owino. Mimi nasema nikisema Babu Owino, mahali huko tunakuhitaji kama bunge la mwananchi la Githurai, tunakupenda sana kwa sababu kiti ya Nairobi tunaendelea kupanga vile sisi wenyewe tutakuja kufanya kampeni yako Nairobi. Mahali huko tunakusalutia Babu Owino kwa sababu wewe ni wakili wa wananchi na wewe ni wakili mzuri wa kutoa wananchi. Niliona ulitoa watu ndani sana. Nashukuru sana. Former ule alitolewa gavana Nairobi, Mike Sonko, niliona ulienda Mama Lucy, niliona ulitoa watu hospitali wengi sana. Tunataka watu kama hao, lakini watu wazuri ndio walikataliwa, watu wabaya ndio wako kwa serikali. Sasa tutaenda wapi? Mfanye kazi, msipofanya kazi nyumbani. Asanteni sana.
Wabunge wenzangu, huyu ni Kamau 45. Kuna kitu ninataka kuongelelea hapa yenye sasa unasema ODM. Mheshimiwa Ruto alikuwa waanzilishi wa ODM. Kuingia ODM sioni makosa, kuwatembelea Mombasa sioni makosa yoyote. Rais ako na uhuru wa kutembea nchi yetu ya Kenya na kuunganisha taifa letu. Kwa sababu kuunganisha taifa letu. Kwa hivyo mimi nikiangalia vizuri, naona ameanzia Luo, ameenda Ukambani, ameenda Mlima, ako Mombasa, nchi ya Kenya hakuna mahali asikie. Kazi yake ni kuunganisha, na kazi tulifanya na kazi tunafanya. Kama serikali inafanya kazi, iendelee na kufanya kazi. Mkifunguliwa miradi Ukambani ni vizuri, serikali kazi yake ni hiyo ya kukuja na kuwaongoza na kuwafungulia miradi, na kazi yoyote ya serikali inafanya ifanye. Kwa ODM nashukuru kiongozi wetu president, enda pale unganisha. Kama KANU uliunganisha na ikaingia kwa serikali, hata ODM ikikuja na iko kwa serikali, iko kwa broad base, na tunajua hivyo, hakuna shida kuwa pale na kuungana na hawa kwa miaka yao 20. Serikali lazima tutaunda 2027, na tafadhali Wakenya msidanganyike, angalieni viongozi wenye wako na maono, si ati ukuje mtuambie hapa ati ni one term, hakuna agenda, hakuna kitu ingine, ni one term. One term. One term inamaanisha nini? Asante sana, nitafikisha hapo.